Ndio nilikuwa naelekea huko. Sasa kwa nini price inabidi iingie ndani?
Ah, okay.
Let's say price inapotengeneza hii area hapa, si ndio?
Ah,
Tutasema kwamba this is an area of bullish liquidity, si ndio? Sasa hii area of bullish liquidity inakuwa ina part mbili, ambapo huu ndio upuuzi ambapo watu wanadanganyanaga huko mitandaoni kuhusiana na invalidation. Sasa hizi part mbili, hii part ya kwanza ndio inakuwa ina validate. Kwa maana yake this is a validation point. Sawa? Eh? Ambayo ina validate structure. Unaweza ukasema kwamba price ni iko bullish kama higher high haijavunjwa. Si ndio? Kwa sababu maana yake mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba naweza kupata continuation ya bullish market wakati high bado iko haijavunjwa, ndio kusema price inakuwa below, yani below the highest price.
Ndio.
Na hatuwezi tukasema kwamba market imebadilisha mwelekeo unless hii structure huku chini iwe imetolewa. Sisi tumeelewana vizuri eh? Ambapo hizi parts sasa, hii part ambayo inakuwa ni hapa chini, hii ndio inakuwa invalidation point, ambapo in case kama ikivunjwa, maana tunasema this whole bullish structure has been invalidated. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo maana yake hichi kipande chote unachokiangalia hapa ni yani the area, yani inside the higher high na ile higher low, sawa? This is what is called the area of bullish liquidity. Kwa price inaporudi katika ile eneo, price inaporudi katika ile eneo, sawa eh? Yani it's better kama price ikiwa deeper, kwa sababu in case kama ulikuwa unataka ku trade around this area here na price ikarudi chini na kufunga ndani yake, sawa eh? Maana ni stop. Lakini price inaporudi ndani na inakaribia ile area of validation point, sawa eh? Maana yake entry inakuwa iko safer zaidi. Ndio cha msingi zaidi ni kwamba price haitakiwi ku close below this area hapa. Tumeelewa vizuri? Unapozungumzia close, maana yake ni kwamba hatutakiwi kupata wick, tunataka tupate body closure ambayo ime close below area hapa. Sasa inapotokea let's say hapa si kuna wick ambayo inakuwa imetengenezwa, si ndio? Sasa ile wick inakuwa imetengenezwa, kama price ikaja ika close below your structure hapa, mzee, yani huo mzigo utakiwa hata kuuzingatia, lazima utakupasua. Tumeelewana vizuri hapo? Kuna swali lolote jingine
Hapana,
hapo?
Naam.
Sasa kama tukiangalia katika hii case ambayo tunakuwa tunaiona hapa, tunaona kwamba price ilitengeneza hii area ambayo ilikuwa ni hapa. Unaona, that's a bullish area of liquidity, sawa eh? Lakini yani, I mean that's a bearish area of liquidity. Lakini tutakuja kuona kabisa kwa nini hii price ilikuja, price ikafanya kazi vizuri hapo. Tunakuja kugundua price ilikuja kufanya vizuri baada ya price kuvunja hii bullish area of liquidity hapo. Kwa kama nilivyokuambia kwamba mara ya kwanza kwamba hii part inakuwa na part ile ambapo juu inakuwa ni validation, sawa eh? Alafu chini inakuwa ni validation. Kwa sababu ukiangalia kilichotokea hapa, price itengeneza high, ikatengeneza low, ikatengeneza high, ikaja ikatengeneza hii high nani nini lower low na lower high sasa hapa, sawa eh? Baada ya price kurudi chini ilivyovunja hii structure, na tukasema kwamba mzigo unakuwa umeshift sasa kwenda kwa upande wa pili. Unanielewa? Sasa baada ya price kuvunja hapo, maana yake lazima irudi within the area of liquidity, kuja ku grab liquidity ili iweze kuelekea upande wa chini.
Chini.
Sasa ukija kuangalia kilichotokea hapa, the same thing happened here. Price ilivyokuwa imetengeneza hii, sasa unaona hii low iko higher compared to this low hapa, si ndio? Alafu tukiangalia kwa hii inakuwa lower low, hii inakuwa lower high. Sasa kwa ukiangalia hii low, hii lower high ilivyokuja kuvunjwa, price ikawa imetengeneza an area of liquidity, sawa eh? Ambayo area of liquidity ambayo ilikuwa imetengenezwa ilikuwa ni hii. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana unaona price baada ya kuvunja hii structure hapa juu, kilichofanyika price ikarudi katika area of liquidity ndio ikaondoka juu. Sasa katika kuondoka pia inakuwa imetengeneza a new area of liquidity ambayo tukiangalia sasa price hapa itengeneza hii low, ikatengeneza high, ikatengeneza low, ikatengeneza high, ikatengeneza low, afu ndio ikapandisha juu. Sio, umenielewa vizuri? Kwa maana hiyo sasa price ikawa imeform a new area of liquidity ambayo inakuwa ni hii. Kwa probably tunavyozungumza hapa price inarudi hapa, hii ndio ifanye continuation juu ambayo ndio inakuwa imepata alignment na hii major trend ambayo tulikuwa tunaifikia. Tumeelewana? Sasa kwa maana hiyo, let's say tuzungumzie hichi kipande ambacho ni cha validation, sawa eh?
Ndio.
Ambapo tunasema sasa kwa jinsi gani ya kuzingatia continuation. Sasa let's say katika wewe ukiwa na trade, kipande kinachokuwa kinakuhusu inakuwa ni hii, let's say kama kwa case yetu hapa inakuwa ni hii recent price action. Huku kote huku mzee hapa hapa kuhusu yani. Kwa especially katika hizi constant time frames. Sasa kama ukiangalia hii ni monthly time frame, sawa? Kwa hiyo hizi move tulizokuwa tunaziangalia hapa probably zimechukua miaka. Umeelewa? Zilikuwa zimechukua miaka. Kwa maana hiyo sasa sisi kipindi kilikuwa kinatuhusu tunakuwa based on this recent price action. Umeelewa? Ambapo recent price action tulikuwa tunazungumzia ile price iliyokuwa karibu na current price. Sasa kama katika case hii tukija kuangalia hapa, tunakuja kuona kwamba price itengeneza hii high ambayo tunakuwa tunaiona hapa, ambapo tunapozungumzia higher high tutakuwa tuna mark kwa kutumia hii body closure on this highest point hapa. Alafu tunapozungumzia higher low, ambayo kwa sababu inakuwa ina kama the farthest point ambapo price imeshuka kati inafanya pullback, lakini tutakuja tunazungumzia hii wick. Kwa maana yake kama ni lower low na lower high, the same thing, kwamba lower low lakini tutamark kwa kutumia hii high hapa, alafu yani lower high, alafu lower low tutamark kwa kutumia hii body. Umeelewa? Sasa tukisha mark hivyo, ngoja ni mark hapo ili niweze kuipata vizuri. Yeah, sema kwamba tunaweza tukamark hapo, alafu pia tukaja tukamark hapa chini. Sawa. Sasa baada ya kumark hapo, maana yake hii sasa ndio inakuwa ni area yetu ya focus ambayo inakuwa ni hii area hapa. Sawa. Sasa baada ya hapo tukija kuangalia sasa katika time frame ya chini yake ambayo inakuwa ni situation ya kwanza, ambapo in this case let's say me I prefer using the hii nani combination ya monthly. Sasa tunapokuja katika situation ya kwanza tunakuja kukutana na hii kitu. Sasa tukiangalia katika ile area of liquidity ambayo ilikuwa ni ya monthly, this is how we view it katika daily, sawa. Sasa kuja kuangalia hapa ndani ya hii sehemu kuna kitu gani ambacho tunakuwa tunakuja kuona kwamba kuna engineer liquidity ambayo inakuwa imeform, labda ndio hiyo hapo, sawa. Sasa baada ya hapo we actually mark the engineer liquidity, ambapo kwa case yetu hapa maana yake itakuwa ni hiyo sehemu hapa, unaelewa, ambayo ni hiyo sehemu. Sasa tukiangalia price baada ya kumove juu ikaja ikarudi katika engineer liquidity ilikuwa imetengenezwa ya daily. Sasa mtihani unakuja sehemu moja, kwa sababu hii ni time frame kubwa ambayo ni time frame ya daily. Sasa tukisema tuangalie kwamba how big is the risk kutokana na ile nani nini ile engineer liquidity ilikuwa imeform pale, tunakuja kuona kwamba risk hapa ni kubwa sana, pip kama 100 na ngapi, 103, sawa. Kwa sisi retail traders to handle this amount of pips, either tutumie lot size ndogo sana ambayo tuseme faida inakuwa ni ndogo, au tujilipue. Sasa mwisho wa siku mzee, how can you inakuwa ni upuuzi. Unaelewa eh? Sasa kwa sababu hatuwezi tukahandle 100 pips, tunachokifanya tunasubiria price sasa irudi katika hiyo area of liquidity, sawa eh? Price inaporudi katika hiyo area of liquidity ambayo tunasema kwamba ndo hii reaction hapo, sawa eh? Inapokuja tu inagusa katika hiyo area, what we do, tunarudi katika situational time frame ya pili. Kwa maana hiyo sasa daily ndio inakuwa constant kwa sasa, sawa eh? Kwa sababu monthly tunakuwa tushamalizana nayo kwamba tushapata area of liquidity ya monthly, tutakuja kupata formation katika daily ambayo ndio engineer liquidity ambayo inakuwa imetokea, then tunarudi sasa katika situational time frame ya tatu, kwa maana yake hii daily ndio inakuwa constant time frame. Sasa daily inapokuja kugusa katika hii area of liquidity, yani hii engineer liquidity, what we do, tunarudi kwenye 1 hour. Tukirudi kwenye 1 hour, tunasubiria 1 hour engineer, yani ifanye ku engineer liquidity wakati ipo katika hiyo area ambayo ni area ya nini? Area ya daily, ambapo ndio inakuwa ni hii. This was the touch, sawa? Sasa baada ya price kugusa, sisi tutasubiria price ifanye ku engineer liquidity. As you can see hapa price ikarudi ikatest engineer liquidity ya daily na kwa continuation katika upande wa pili. Kwa maana hiyo sasa sisi tuta trade ile movement ya monthly kwa kutumia hii risk ambayo imekuwa offered na nini? Na 1 hour. Ambapo risk ya 1 hour sasa kidogo inakuwa inaweza ikaendana na umaskini wetu. Sasa kwa hii case hapa maana yake ni kwamba stop loss yetu sisi itakuwa ni pips zetu 9. Umeelewa? Kwa baada hapo price itafanya continuation katika upande wa pili. Sasa ukiangalia price hapa kati inaelekea juu, nini kilitokea? Unakuja kuona kwamba price ilikuja ikatengeneza hii structure hapa, ika engineer liquidity, sawa eh? Lakini engineer liquidity ilikuwa ina counter hii movement ya monthly. Yaani kwa kifupi ni kwamba hii engineer liquidity ilitokea hapa ilikuwa ni bearish. Sio, umenielewa eh? Sasa tunakuja kupata monthly ilikuwa ni bullish, si ndio? Daily ikaja ikagusa katika setup ambayo ilikuwa ni bullish pia.
Kwa maana tumepata monthly na daily ambazo zimesupport a bullish type of movement, sawa eh? Tukaja kupata 1 hour, 1 hour pia nayo ikawa imesupport area of ikatengeneza area of liquidity ambayo pia ni bullish. Kwa tukawa tumepata alignment between the ile coordination ya monthly, daily na H1, si ndio? Ambapo sasa ikatokea setup ambayo ikanajaribu kuoppose hizi time frames zote, ambapo hii setup ikawa imetokea setup ambayo ilikuwa ni bearish, kwa maana yake it was actually trying to counter. Sasa hii setup kwa sababu ilikuwa ni bearish, ili iwe in line na hizi time frame nyingine inabidi shift. Kwa maana yake this year would have been a shift. Sisi tumeelewana vizuri? Sasa mwisho wa siku unakuta kila time frame ilikuwa inazungumza kitu tofauti, lakini inakuja kuchukua maamuzi baada ya time frame zote kuja kuzungumza kitu kimoja. Kwa maana yake zinakuwa zina coordinate, kwa hiyo yani in a specific and the same direction ambayo tulikuwa tunahitaji price iende. Kwa hiyo ndio ile mwisho wa siku nikaja kuambia kwamba sometimes kuna setup nyingine zitakuwa ni bora zikichukua kama zikiflip in case kama zile setups zilikuwa zinajaribu kucounter hii movement kubwa ya yani ya nanilio, sawa. Kwa hiyo this is one of the ways. Yeah. Sasa hii ni namna moja. Sasa yeah. Kwa mwisho wa siku sasa tunapokuja kurudi katika nini? Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku vyote tulikuwa tunaviangalia viko hapa. Sisi tumeelewana eh? Vinakuwa viko hapa. Lakini sasa ukiangalia price ilikuwa imerudi katika ile of liquidity, sawa eh? Ambayo area of liquidity ambayo price ilikuwa imekuja kuitest ilikuwa ni area of liquidity ya hiyo nini, hiyo bearish move ambayo tulikuwa tunaangalia hapo. Ilikuwa ni area of liquidity ya bearish move ambayo tulikuwa tunaangalia hapo, sawa eh? Ambapo inakuwa ndo hii hapa. Kwa maana yake ni kwamba this here would be a highest point ambapo price imefika, alafu pia hapa chini ndio itakuwa the lowest point ambapo price imefika, sawa eh? Katika price katika ile area of liquidity. Kwa hiyo price sasa lazima irudi ndani ya ile eneo hapa. Umeelewa? Ndio hii movement ambayo tunakuwa tunaiona hapa ambayo ni movement ya time frame kubwa. Ambapo sasa inaporudi katika ile eneo, hicho ni kitu cha kwanza, lakini cha pili, kwa sababu ilikuwa na ni structure ambayo inatengenezwa ambayo ilikuwa inatengenezwa bullish type of structure, pia what we need to see is price breaking this area hapo kama ilivyofanya hapa. So the same thing we need to see it katika hiyo structure tutakuwa tunazingatia hapo, ambapo sasa if we play it out, this is what we see. Tumeona vizuri. Sasa ukiangalia nini kimetokea hapa, unakuja kuona kwamba price ilivyokuja ikavunja hii area of liquidity hapa, sawa? Imevunja area of liquidity ikarudi juu, ndio ikashuka chini mazima kurudi katika area of liquidity ambayo ndio hiyo hapo. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa mwisho wa siku sasa, hata ile setup ambayo mimi nilipost ile ya Euro USD ilikuja kuchukua ile setup kwa sababu price ilikuwa imevunja hiyo area of liquidity ilikuwa hapo, ila kwa sababu price inabidi irudi katika area of liquidity ambayo ni bearish, ambayo tunasema ni unaweza ukachukua hiyo micro, unaweza ukachukua hii major, lakini I actually prefer something that is within this area hapa, basi inapata kuzungumza vizuri zaidi. Kwa hiyo maana yake I'm expecting price kurudi hapo juu, lakini sasa price ili iweze kurudi juu lazima ije katika ile of liquidity, the same thing kilichotokea katika hiyo structure, si ndio? Kwa mimi nikawa na uhakika kabisa kwamba price haiwezi ikageuka mpaka ifike katika ile of liquidity. Ukishajua area of liquidity fulani iko sehemu fulani, kwa hiyo price lazima ifike pale kutokana na mazingira yake. Sisi tumeelewana vizuri?
Naam.
Unaona? Kwa mwisho wa siku you can use these areas of liquidity kwa sababu ya kuchukua maamuzi, kwa sababu ya best setups zipo katika yale mazingira, kwa sababu zinakuwa zinaendana na ile structure unakuwa unaiangalia, na pia you can actually use them as your targets. Unaelewana? Tunaelewana vizuri. Kwa mfano let's say unaweza kusema uchukue maamuzi ya kununua katika area ya yani area ya liquidity ya kuuza. Hauwezi ukasema uchukue maamuzi ya kuuza katika area of liquidity ya kununua. Yaani kwa kifupi ni kwamba unakuwa unaenda tofauti na mazingira. Umeelewana? Kwa sasa price inavyorudi, ilivyokuwa inakuja hapa, mimi nakuwa na uhakika kabisa kwamba price hapa inaelekea katika ile liquidity ambayo ni ya bullish, si ndio?
Kwa hiyo probably price hapa inaweza ikageuka, lakini sasa kugeuka inabidi shift tuione hapa. Kwa maana yake napoingia katika situational time frame pia nitaona price inabadilisha structure. Unanielewa vizuri? Kwa maana yake katika time frame ndogo price isipobadilisha structure au mzigo bado utadondoka, lakini badilisha structure najua sasa hivi ni muda wangu kwa mimi kutoka. Tumeelewana? Sasa tukiangalia GU hapa, what we see, tunachokiona hapa, tunaona kwamba price ilikuwa na the same thing kwamba price imetengeneza hii area hapa, ikatengeneza hiyo low, ikatengeneza hiyo, ikatengeneza na hiyo, si ndio? Kwa mwisho wa siku tunapata structure ambayo imekaa hivi, si ndio? Sasa at the end of the day tutakuja kuona kwamba this here was the area of liquidity ambayo ilikuwa imetengenezwa, lakini forget about this week kwa sababu hiyo inakuwa ni deviation, ila the real structure inakuwa ni hii hapa, sawa eh? Kwa mwisho wa siku ukitaka kuona hii structure vizuri kabisa, waga na shauri zaidi kama mtu akifanya kitu kimoja akija akitumia line chart. Ukiangalia line chart hapo unaweza kuona structure imekaa vizuri kabisa, you can actually see it clearly. Okay. Sasa kama ukishaweza kupata hiyo clear picture, angalia price ilivyokuwa imeelekea juu, ilielekea juu baada ya kuvunja hii structure ambayo tulikuwa tunaangalia hapo, ilikuwa ni hii area hapo, sawa eh? Baada ya kuvunja area hapo, maana sasa hii area of liquidity utakuja kuizingatia sasa, ndio price inaelekea katika hilo eneo hapo. Kwa sasa wewe sasa hivi right now you should only focus on the sales mpaka price itengeneze formation. Sasa na ndio kama nilivyowaambia katika class itakayofuata tutazungumzia jinsi gani price inakuwa na shift. Sasa tukiangalia katika recent price action kama nilivyokuwa nimesema, ambayo inakuwa ni hichi kipande tutakuwa kinatuhusu sisi, tunaona kwamba break of structure ilitokea baada ya price kuvunja hii low hapo. Tumeelewana? Kwa price ilivyokuja ikavunja hiyo low, ilivyo close to below, unaona tulipata body closure. Tutakuja kuangalia hii area of liquidity hapo, tutakuja kuona kwamba price itengeneza hii higher high na hii higher low hapo. Sawa? Na nini lower low na lower high ndio imetengenezwa hapo. Sasa tukiangalia price ilivyokuja ikavunja structure, ikaja ikarudi within this area na kuondoka chini. Kwa sisi ambao tutakuwa trade recent price action, our area of focus inakuwa ni this area of liquidity ambayo inakuwa imeform hapa, ambayo inakuwa ndo recent zaidi, ambayo inakuwa ni hii hapa. Tutakuwa tunazingatia hapo, kwa tutachora hiyo low hivyo, alafu hiyo high tutaangalia hii point ambayo price inakuwa imefika hapo, sawa. Hapo sasa tukishapata hizo points mbili, ukijua sijachora vizuri kwa sababu sijatumia mark hapo. I guess you got the point hapo. Yeah, sasa price inaporudi chini, kwa sababu this is bearish, kwa maana yake bearish can only be invalidated if this structure has been broken, si ndio? But it can be validated kama hii low ikivunjwa. Kwa maana tunaona price ilivyoshuka chini, sawa eh? Sisi tunaangalia ndani ya ile eneo kulikuwa na kitu gani. Kwa hiyo price ilivyokuja kurudi juu, what we do, tunaenda katika situational time frame ambayo itakuwa let's say kama katika case yetu hapa tutaangalia katika daily. Sasa tukiangalia katika daily, hicho ndio tutakutana nacho kwamba ile area of liquidity tulikuwa tunaangalia kule ambayo ni ya monthly, ndio hii hapa, hii structure ambayo tulikuwa tunaiona hapa. Ambapo sasa tukisha tuanzie huku mbele kabisa, unakuja kuona kwamba price ilikuwa ikitengeneza hizi. Angalia sasa katika hii price action ambayo tulikuwa tunaiangalia hapa, tunakuja kuona kwamba structure ilivunjwa hapo. Baada ya kuvunjwa hapo ikatengeneza hii area of liquidity, ndio hii price ikawa imerudi hapo test, sawa. Sasa baada ya price kurudi test liquidity, wakati inarudi hapo, maana yake ikawa inatengeneza liquidation tena kuelekea katika ile eneo, si ndio? Kwa baada ya hapa sasa tunaona structure pia ikaja ikavunja, ikawa invalidated katika hii, baada ya kuvunja hii level hapa na kutengeneza hiyo area of liquidity nyingine, si ndio? Ambapo sasa tukiangalia sasa price napo ndio ikawa imerudi katika sehemu hiyo hiyo ambapo tunasema this is the area of liquidity, ambapo price ikaja ikawa imerudi ikatest hapo. Baada ya kutest hapo, sasa tukiangalia katika recent price action ambapo price action hizo ambazo tutakuwa tunazingatia sasa hivi, tunaona kwamba price itengeneza high, ikatengeneza low, ikatengeneza high, afu ikatengeneza new area of liquidity ambayo ndio hiyo, sawa. Sasa hii area of liquidity ambayo ndio recent, sasa sisi ndio tutakuwa tunafocus nayo hapo kwa kujua kabisa kwamba huku kwingine kote tulipopita kulikuwa na areas of liquidity ambazo zilikuwa zimetengenezwa na price kuja kuzivunja, sawa eh? Kwa hiyo tunakuwa tuna focus na this recent price action ambayo inakuwa ni hiyo hapo, yaani kuweza sehemu nyingine afu mark hiyo level ambayo inakuwa ni hiyo. Sasa tunachokifanya tutamark hiyo level hapo, kwa hiyo tutamark hii high ambayo imetengenezwa hapo, alafu tutamark na hiyo low yake ambayo inakuwa ni hii, sawa. Kwa hiyo baada ya kumark hapo, tutarudi sasa katika 1 hour na kuangalia possibility ambazo zilikuwa zimejitokeza katika hilo eneo. Sasa tukirudi katika 1 hour, Katika ile area of liquidity ambayo ndio inakuwa ni hii hapa. This is how we view it on the 1 hour. Sawa, ambayo ndio ile low na ile high ambayo tulikuwa tunaziona pale. Tunaona ndani yake kulikuwa na engineered liquidity ambayo imeform, ambayo tunasema ni hii hapa. Ni hiyo hapo, kwa tumepata engineer liquidity, tumepata setup yetu ambayo ndio hiyo. Sasa baada ya hapo, maana yake sitachoka kutokana na hii risk ambayo imekuwa provided katika hiyo 1 hour, na tukiangalia nini kitakuja kutokea baadaye, this is what we see. Na price irudi ikatest hapo na kwa continuation chini, kwa maana yake stop loss inakuwa safe zaidi. Lakini mwisho wa siku tutakuja kuangalia the bigger picture, tunakuja kukuta kwamba tumetrade ile structure ambayo ilikuwa ni structure ya monthly kutumia risk ya 1 hour. And that's the aim. Sisi ku trade na hiyo trend ambayo tunakuwa tumezingatia, lakini using the same type of information. So the same thing that I'm showing right here is the same thing that you should be applying unapoangalia kwenye weekly na vitu vingine. Kwa mwisho wa siku unaposema mimi nataka kufanya intraday, sawa, inabidi ujue kabisa monthly inafanya nini. Yaani mtu hamna mtu anafanya intraday ya kusema kwamba tukaangalia 1 hour inafanya nini, ukasema refine kwenye 15 minutes na 1 minute, inakuwa ni upumbavu. Umeelewa? Lakini lazima ujue monthly inafanya nini, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta unafanya intraday, unakuwa unaenda tofauti na maamuzi ya time frame ambazo ni kubwa zaidi, ambapo huwezi ukaniambia structure inayotengenezwa na 1 hour inaweza ikaweza kuoppose movement ya monthly, ni uongo. Umeelewana? Kwa lazima hata unapofanya intraday pia kama utakuwa na trade, let's say kama unajaribu ku counter, maana yake lazima ujue una counter kwa sababu gani na price inaelekea wapi, kwa sababu mwisho wa siku tunapokuwa tunapata areas of liquidity, sawa, eh? Price inapo move kurudi katika area of liquidity hii katika time frame kubwa inaweza ikawa ni movement ya muda mrefu, si ndio? Eh? Kwa sasa kama ni movement ya muda mrefu, maana yake price inaporudi hapo pia tutakuwa tunapata liquidation. Tunapata liquidation, maana yake price inaporudi katika those areas of liquidity ambazo zinatengenezwa katika institutional time frame, ambapo kwa sisi sasa, let's say kama tulikuwa tumeangalia monthly ndio constant, daily ka situational. Sasa tunataka ku refine daily, maana yake daily ikiwa constant, maana yake tutaanza kufocus na areas of liquidity za daily. Kwa probably price inaporudi katika area of liquidity ya daily, grab liquidity, tunaweza tukaingia hapo, lakini tukijua kabisa kwamba tunarudi katika area of liquidity ya nini? Monthly. Kwa mwisho wa siku you can counter the movements za soko smartly, yani ukiwa unajua nini unachokifanya. Lakini sasa mwisho wa siku unapokuwa katika area of liquidity sasa ya monthly, sawa, eh? Alafu katika daily wewe unataka kuchukua maamuzi ambayo ni tofauti, lazima ikuchape. Kwa mwisho wa siku, let's say price wakati inarudi katika daily, katika area of liquidity ya daily, ile ukaja kusema kwamba "Ah, bwana, hapo kwa sababu monthly ni bullish, mimi inabidi ni buy." Mwisho wa siku unashangaa una buy wakati daily haijamaliza movement yake ya kurudi katika lile eneo. Kwa probably lazima ikutoe hapo price ielekee katika direction yake. Kwa at the end of the day wewe inabidi ujue these areas of liquidity zinafanya kazi vipi, zinafanya nini, then baada ya hapo maamuzi mengine yataendelea. Sisi tumeelewana? Ah, kuna mtu mwenye swali mpaka hapo? Maana hii ukikaza kichwa lazima upasuke. Questions?
Samahani, mi niko na swali. Tuseme labda nachukua one month, si ndio? Ndio yangu tuseme. So ndio constant. So tuseme hizi areas of liquidity ni kuwa kwanza inafanya area of liquidity alafu ndo ina break sasa, si ndio hivyo?
Yani kwa fupi ni kwamba yani areas of liquidity kama haija break, maana yake you should focus on the constant time, kwa constant trend. Ila ikivunjwa, maana yake unajua kabisa kwamba price inakuwa imebadilisha mwelekeo. Kwa sasa ikivunjwa kama tunavyoona hapa imevunja, maana yake itatengeneza formation mpya na price kushuka chini. Kwa kama ikivunja, maana yake you should wait for a new formation to form. Sasa hichi kipindi hapa kati formation mpya inatengenezwa ndio watu ambao wanapigwa sana. Kama unakumbuka kuna kipindi ilikuwa nadhani ni mwaka jana, kuna kipindi hii jani GU ilipiga sana watu. Watu wakawa wanalalamikia sana, ni kwa sababu price ilikuwa inatengeneza formation mpya kwa sababu ya hiyo transition, kwamba price imeshift kutoka katika bullish imegeuka imekuwa bearish.
Ndio.
Kwa sasa pale inapokuwa inatengeneza ile formation mpya, sawa, watu waliingia wakati bado ina reform.
Kwa watu ambao wanajua walisubiria price reform na kutumia this new area of liquidity, na baada ya price kurudi katika area of liquidity ndio akawa bearish, akashuka nayo mpaka sasa hivi. Na hichi kitu, kama kuna Zoom moja nilifanyaga mwaka jana mwezi wa 11, nakumbuka ilikuwa ni public Zoom, kuna madogo alini invite. I actually talked about GU na nilizungumzia the same thing kinachotokea sasa hivi, sawa, kwamba price imefanya hivi, imefanya hivi, hiki kitatokea. Kwa hiyo na hakika kwa wale watu ambao walizingatia pale, na najua kuna wengine bado wapo mpaka leo, kama inisikiza vizuri, na hakika mpaka sasa bado watakuwa kwenye Excel. Ila watu ambao kuizingatia, maana yake walikuwa wanajaribu kucounter without even knowing kwamba walikuwa wanajaribu kucounter type of major type.
Okay.
Hapo tumeelewana vizuri?
Yeah.
Ndio.